Oya, marafiki zangu nimewaita hapa. Nishauri. Kwanza unini alafu chombo. Umeona babu? Simu ndio hii hapo kama mnavyoiona. Nimepewa nani? Na bado si unamjua?
Ndio rafiki yako, ndio rafiki yake na kakako yule.
Eh, yule yule. Shoga yangu, sasa nishauri nifanyaje? Maana mtu mwenyewe bado sijamkubalia. Na yeye ndo kanitongoza, nifanyaje sasa?
Mimi shoga yangu sikushauri. Wewe ni mwanafunzi. Kesho kutwa mtihani wa taifa hapo. Wewe unaenda kujibu nini katika mtihani? Soma kwanza. Huwezi jua mwanaume aje akakuharibia mipango yako ya baadaye. Eh? Mimi nachokushauri ndio hiko tu. Wewe unachukua chukua tu. Kawaida tu huyo. Hata usimsikilize huyo.
Umeona eh?
Usimsikilize huyo, mkubalie tu hapo.
Ah. Mtu utapewa hadi simu, utapewa hadi simu.
Mkubalie huyo tu.
Wewe uko wapi?
Hata usimsikilize huyo.
Huyo.
Hata usimsikilize. Yule kaka nimemkubalia kishenzi, yote mkubalie huyo. Hata mtu kifeli unafeli tu na wewe kazi inaisha. Kama ule mwanaume akiwa na hela hapo anakujengea hapo kazi unafanya.
Ndiyo, kwani kufa shilingi ngapi?
Ila kumbuka kuna mimba za utotoni. Usijione kama ndio umefika form 4 kajiona yani wewe ndo wewe. Kumbe yani wewe bado. Haya, mimi ushauri nimemaliza.
Kama una una. Kama una tu.
Pambana. Haya.
Kiukweli nampenda sana Ray, ila namwogopa sana kaka yake, maana akijua da sijui itakuwaje na anavyomchunga. Kusema kweli naogopa, ila nampenda sana, maana ananichukulia kama mdogo wake pia.
Dadangu mimi ni kama dada yako. Utasemaje mtoto mzuri wewe?
Da, Mungu nisaidie katika hili jambo.
Lei. Lei. Mbona sikia? Siku hizi. Lei. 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 Ile atakuwa ameenda wapi? Lei. Lei. Hivi mtoto kenda wapi? Lei. Watoto hao. Lei. Sasa Lei atakuwa ameenda wapi?